Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Yasimame kwa ajili ya ujumbe wa watu wako ambao walioko katika ulimwengu huu. Unasema kwamba watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa Bwana umeshatuachia Roho Mtakatifu wa uweza kwa ajili ya kutupa maarifa. Tunahitaji Roho Mtakatifu, sema na mtumishi wako katika muda huu kupitia jina lako lipita majina yote. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Wakati mtumwa wa Bwana inapomwalika kusogea katika madhabahu hii, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Karibu mpaka mafuta wa Bwana na Mungu akubariki. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijasikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama juu. Simama juu, simama juu. Na wewe ambaye unaisikia sauti hii jioni ya leo, ninakualika katika viwanja hivi. Kusudi la Mungu ni wewe kwa ajili ya siku ya leo, maana siku ya leo ndiyo siku yenye ufahari kwenye maisha yako. Kesho si yako, leo ndiyo siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Simama juu, simama juu, bado hamjasimama. Kuna watu naona bado hamjasimama juu. Wewe unayesikia, naomba usimame juu. Ni jioni njema kwako, naomba usimame juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako ya kwamba amini tu,
Amini tu.
Yesu ni Bwana mkubwa, akisamehe na yeye anaponya pale pale.
Yesu ni Bwana. Sema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwamba amini tu, anahitaji kuamini, hahitaji vitu vingine.
Amen.
Vitu vingine vitakuwa ni baadaye, lakini cha kwanza ni kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana mkubwa na akisamehe dhambi na anaponya magonjwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Makutano jioni ya leo, sema amen.
Amen.
Makutano, sema amen. Nina ujumbe mzuri kwako. Ndivyo kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Luka sura ya 17. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mshangilie Bwana kama nasikia sauti hii jioni ya leo. Mshangilie Bwana kama nasikia sauti jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kusoma mstari wa 14 mpaka mstari wa 11 mpaka 14. Nitasoma. Neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisema, "Ee Yesu." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitarudia. Neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Hey Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Hawa walikuwa ni wakoma, Sijui wewe ni nini kinakusumbua. Hao walikuwa ni wakoma, wameteseka muda mrefu, wamehangaika huku na huku, hawakupata msaada. Lakini waliposikia ya kwamba yupo mwanaume wa wanaume, ya kwamba yupo simba wa kabila la Yuda, wakaweka tumaini kwake, wakaweka imani mioyoni mwao, wakasema tutamwendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walihangaika muda mrefu, waliteseka muda mrefu, yale walikuwa nayo waliona ni mizigo kwao, dhambi walizokuwa nazo waliona haiwezekane, walikata tamaa. Lakini waliposikia ya kwamba yupo Yesu ambaye yeye ndiye mweza wa yote, wakamwendea, wakamwambia Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayesikia sauti hii jioni ya leo, hayo nayo kwenye maisha yako, ile ambalo unaliona ya kwamba ni tatizo gumu kwako, ile ambayo unaona ni shida imekuzinga uelewi, ukiangalia mbele huoni njia, ukiona kushoto huoni njia, ninakwambia ya kwamba yuko Yesu Bwana mkubwa kwenye maisha yako jioni ya leo. Wewe unayesikia sauti hii, kuchukua hatua ya kuamini ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima kwenye maisha yako, ya kwamba yeye ndiye atakayekufungua, ya kwamba yeye ndiye atakuponya. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie ya kwamba hayo unayopitia, hayo unayoona kwako ni mazito. Sema ni bwana mdogo. Sema hayo ulio nayo ni bwana mdogo.
Ni bwana mdogo.
Hayo ulio nayo ni bwana mdogo. Yuko Yesu Bwana mkubwa, ambaye yeye ukimkaribisha, ambaye yeye ukimwamini, ambaye yeye ukiweka tumaini kwako, atakusamehe dhambi, atakuponya magonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hawa watu waliona kwamba wao wana ukoma, waliona kwao tatizo ni ukoma, lakini Yesu aliona dhambi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao waliona ukoma. Kama wewe unavyochukua kuku kwenda kwa mganga kienyeji, kama wewe unavyochukua hela yako kwenda kwa waganga, kama wewe unavyochukua pesa yako kwenda kuchukua mafuta ya upako, Yesu aliiona dhambi kwenye maisha yao, hakuona ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakwambia jioni ya leo, ile tatizo lilo nalo mletee Yesu ambaye ni Bwana mkubwa jioni ya leo. Ile shida ambayo unaiona kwako, Yesu anaona zaidi unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Na ana kusudi na maisha yako, na ana mpango mkubwa kwenye maisha yako. Hayo unayoyaona kwako sio mazito. Hayo unayoyaona kwako sio chanzo. Kipo chanzo ambacho kinasababisha upitie hayo. Kipo chanzo ambacho kinakusababisha wewe ukilala usiku, ukiamka unakuta na chale, na aliyekuchanja zile chale humjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liko tatizo kwenye maisha yako ambalo linakusababisha wewe utembee hivyo, na kusababisha wewe ulewe, na kusababisha wewe kahaba. Ninakuambia jioni ya leo ya kwamba liko tatizo kwenye maisha yako. Niambie jirani yako ya kwamba kila tatizo ulilo nalo Yesu anajua majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ya kwamba kila tatizo ulilo nalo Yesu anayo majibu yake.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wewe unayekwenda kwenye uzinzi, wewe unayekwenda kwenye ulevi, dhambi ipo juu yako. Hiyo dhambi utakwenda kuitubu kokote. Hiyo dhambi kwa damu ya mnyama hautaweza kutakasika. Hiyo dhambi kwa damu ya mwanadamu mwenzako hautaweza kutakasika. Unahitaji damu ya Yesu Kristo. Unahitaji damu ya Yesu pekee ikutakase, ikusamehe dhambi zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema na wewe ambao umepewa neema ya kuwa mzima katika siku ya leo. Nasema na wewe ambao umepata kibali, wewe unanyanyua mguu mmoja unaenda mbele na wa pili unafuata. Ninasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na wewe ambaye umekula mchana, ambaye umekunywa, yawezekana umelewa mpaka sasa hivi, yawezekana takasa kwa asubuhi umefanya uzinzi wa kutosha, kesho sio ya kwako. Nasema na wewe jioni ya leo tubu. Nasema na wewe jioni ya leo tubu.
Weka imani kwa Yesu peke yake, ya kwamba yeye ndiye anayeweza kukusamehe, ya kwamba yeye ndiye anayeweza kukutakasa kwa damu yake ya thamani, damu isiyokuwa na ila wala mawaa, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye utakaso, damu yenye ukombozi, damu yenye upatanisho. Ninasema na wewe jioni leo. Haleluya makutano.
Amen.
Haleluya makutano.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu. Wewe unasikia sauti jioni leo, chukua hatua. Wale wakoma waliteseka kwa sababu ukoma, ulipokuwa na ukoma ulikuwa unatengwa na jamii. Wale watu walikuwa waelewi watakuwaje, lakini walipoamua ya kwamba sasa yatosha, tumefupaza shingo vya kutosha, mioyo yetu tumekuwa na mioyo migumu ya kutosha, sasa tunaamua kumwendea Yesu. Ninasema na wewe ambaye umeambiwa habari za Yesu umekataa, ambaye umeambiwa habari za Yesu umeona hazifai kwenye maisha yako, na kwambia Yesu ndiye tumaini kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninasema na wewe ambaye wewe unajivunia uchawi, nasema na wewe ambaye unajivunia uganga, nasema na wewe ambaye unajivunia uzinzi. Inawezekana huo uzinzi ndio unaokuingizia hela, inawezekana huo ulevi unapolewa wewe ndio unaona umefanikiwa. Na kuambia bado liko jambo zito kwenye maisha yako, kesho sio ya kwako. Njoo utubu leo, usamehe dhambi zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikusamehewa.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni